Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu? Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe au bonyeza kitufe chekundu na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii na katika jamii kwa ujumla. Ni ujumbe wa Haji Manara kuelekea katika kombe la shirikisho, yaani CAF Champion League kwa upande wa shirikisho. Haji Manara asubuhi ya leo ameamua kutuma ujumbe mzito kuelekea mechi kati ya Young African na US Monastir ya Waarabu, na ametuma ujumbe kwa kusema, ningetamani sana niwepo uwanjani leo kuisapoti timu yangu. Kiukweli leo ni siku yenye maumivu makubwa moyoni mwangu, pengine kuliko siku yoyote mwaka huu. Hii mimi kuzuiwa hata kwenda uwanjani kuangalia mpira, ili hali watu wote waliofungiwa kabla au baada yangu wanaenda uwanjani, ni maumivu makubwa sana, lakini ustahimilivu wangu acha niendelee nao, na inshallah ipo siku nitarudi katika furaha ya mchezo wa maisha yangu. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Ameendelea kusema ndoto za kila shabiki wa mpira ni kushangilia timu yake katika moments kama hizi za leo. Nafanyaje lakini zaidi ya kukubaliana na hata yanayoniumiza. Ila pamoja na kuwa na uchungu huo, haitazidi hata 1% furaha ya kuona wachezaji wetu wakicheza fainali yao ya kwanza kubwa katika maisha yao kisha kutupatia ushindi jioni ya leo. Nitafurahi zaidi pale nitakapoona mashabiki 60,000 wakishangilia mwanzo mwisho kuisapoti timu yetu. Tuendelee kuwaombea heri nyingi wachezaji na benchi la ufundi waweze kushinda vizuri mechi ya leo na hatimaye ile ya marudiano kule Algiers wiki ijayo iwe ni ushindi tu, kutangaza ushindi na ubingwa wa shirikisho. Haji Manara anamalizia kwa kusema Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania na Afrika. Akamalizia kwa kuliombea taifa, kuiombea Yanga, lakini pia na kuiombea Afrika kwa ujumla. Huu ni ujumbe wa kusikitisha. Kila mmoja anapaswa kama shabiki wa Yanga kwenda uwanjani leo, kwa sababu mmoja ya mashabiki wa Yanga ni Haji Sunday Manara ambaye alitoka Simba kutokana na kashikashi mbalimbali za mpira ambazo amezipitia. E bwana, endelea kupita katika chaneli yetu, utapata taarifa mbalimbali kuhusiana na mechi ya leo, lakini pia kuhusiana na matukio mbalimbali. E bwana, subscribe pale chini uwe mtu wa kwanza. Asante.